Kuelekea mechi ya watani wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba wakimwalika Young Africans Sports Club kwenye mechi ya ngao ya jamii ama ngao ya hisani siku ya Jumamosi. Mpenja TV tupo hapa katika tawi ama tupo hapa makao makuu ya Young Africans Sports Club Jangwani kupata hisia chache za mashabiki ambao wapo hapa, wamejiandaje na mchezo huo, lakini vipi kuna tetesi za Cedrick Kaze kutoa Young Africans Sports Club, wenyewe wanaliongeleaje swala hili? Haya yote tutaongelea hapa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Akipanduka, hii ni Mpenja TV. Kulia kwangu ndipo na shabiki maarufu Mboto. Habari mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Wema.
Kwema ndugu yangu.
Upo hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani tangu saa ngapi na ipi shughuli yako hapa?
Mimi nikitoka katika mihangaiko yangu hapa ndo sehemu ambayo nakuja kupata habari za kama hivyo unavyoona hapa, tunakunywa kahawa, wengine wanakunywa uji, tunabadilishana mawazo yani. Kwa kifupi tunabadilishana mawazo.
Kuelekea mechi ya kwenu nyinyi dhidi ya mnyama Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wa Yanga mmejipangaje siku hiyo?
Kwanza katika mashabiki wa Yanga Afrika, mashabiki wote wa Yanga Afrika wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na imani Jumamosi mwalimu yeye atakuwa amekaa na wachezaji vizuri, na imani Yanga Afrika watakuwa wamejipanga vizuri, na imani Jumamosi utashinda, ila sijui utashinda ngapi, lakini mpira siku zote pale wapo wanaume 22, kila mtu anatetea jezi yake. Kwa hiyo na imani Jumamosi Yanga Afrika utashinda.
Zimesambaa tetesi nyingi sana katika mitandao ya kijamii, habari zimekuwa nyingi mpaka watu wanasema sasa habari hii ni ya kweli, lisemwalo lipo, kama halipo basi litakuja. Kuhusu mwalimu Cedrick Kaze ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, kama Cedrick Kaze atasajiliwa na Yanga, nyinyi mashabiki mtampokeaje?
Mimi kwa hilo inabidi kwanza niwaachie uongozi. Mimi mwenyewe hizo habari nazisikia tu kama Cedrick Kaze yupo nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi sijamuona na wala sijui kama kweli uongozi watamchukua au hawatamchukua. Hiyo nawaachia uongozi kama uongozi. Kwangu mimi siwezi nikalizungumzia swala kama hilo. Mimi nazungumzia kuhusu mechi ya Jumamosi. Na imani mechi ya Jumamosi mashabiki wa Yanga Afrika ambao wote walikopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waje kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa, na imani mnyama atachinjwa siku hiyo, kwa sababu usajili ambao Yanga tumeusajili ni usajili mzuri sana. Na imani hata kama msimu huu Yanga hata kama akikosa ubingwa mimi siwezi nikalaumu, kwa sababu mpira siku zote na timu siku zote inajengwa. Wambui wenyewe unaanza kama mchicha. Kwa hiyo hata sisi huko nyuma tulivyokuwa ile Yanga ambayo ikachukua ubingwa mara tatu mfululizo, Yanga ilikuwa vizuri sana, na wenzetu kama ulivyowaona ilikuwa timu yao ya kawaida. Kwa hiyo nina imani kwa jinsi Yanga Afrika ilivyokuwepo na timu ambayo uongozi walioisajili na GSM walioisajili, na imani Jumamosi tutashinda. Ila nawaambia mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga, yani mtu asije na matokeo yake uwanjani, sababu mpira siku zote una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Na imani mechi hii vitu hivyo haina, kwa sababu mechi hii ni ya kama fainali yani. Mpaka mtu mkitoka sare mnaenda kwenye matuta, kifungwa, tazomewa nini, ndo mpira, kwa sababu siku utazomewa wewe, kesho utazomewa mwenzako, ndo mpira.
Bora nikushukuru, narejea kwako. Habari mzee wangu?
Safi.
Kwa majina?
Naitwa Rajabu Juma Njela.
Unatokea wapi Rajabu?
Mimi natokea Mbagala Mwanamtoti, kata Kijichi.
Rajabu, mnaenda kukutana na Simba kwenye fainali, kwenye mechi ya ufunguzi ambapo lazima ushindi upatikane. Nyinyi kwenu nyinyi pressure ikoje?
Sisi pressure hatuna, wana Yanga siku zote. Ndio maana tunakuaga tunatuliaga, tunasubiri siku ya mchezo, tunaingia uwanjani, tunapata ushindi, tunarudi. Sisi mchecheto hatuna, ndio maana umeona kumetulia kabisa. Tunafurahi kabisa, na sisi hatuna promo kama wengine kutaka kushindana na Yanga. Yanga kubwa bwana, wameona wenyewe mahesabu kwamba mashabiki wameingia wengi Yanga kuliko Simba. Kwa hiyo kile wanachokifanya wao hawafikii. Tumeenda kwenye mauzo ya jezi, wanasema wao ndio wameuza sana, lakini mwisho wa siku wameambiwa Yanga ndio wameuza sana kuliko wao. Kwa hiyo sisi hatunaga pressure hizo. Sio kawaida yetu, tunaangalia vitendo.
Kwa mchezo utakuwaje sasa? Wewe kama shabiki umejiandaje, umejipangaje hali ya kuwa kwamba wengi wakizungumza kwamba Yanga ina wachezaji wengi wapya, kikosi kitahitaji muda zaidi kuzoeana. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mna imani na kikosi chenu kitakachoanza siku ya Jumamosi?
Mimi nina imani nacho kwa sababu Wachezaji ambao waliokuwepo sio wale wachezaji wa kunjunga njunga. Wachezaji wazuri tu na tena wapo timu ya taifa na kama unavyojua mwenyewe. Kwa hiyo imani ya kusema nitashinda ipo, sio wale wachezaji wa underground, na wachezaji wa timu ya taifa katika taifa lao huko. Mechi ipo vizuri tu na wachezaji wapo vizuri tu.
Umezisikia habari za Cedrick Kaze kurejea Yanga?
Nimezisikia lakini sijajua kwamba anarejea Yanga ama wapi, kwa sababu vyombo vya habari vimeripoti, magazeti na nini, lakini sijajua kwamba wanaenda Yanga, anaenda Simba, anaenda sehemu nyingine. Mimi nafikiri tutulie, tuangalie uongozi unasemaje kwamba
Kama Cedrick Kaze akirejea Yanga, kwa mfano ndo akarejea Yanga, nyinyi mashabiki mtampokeaje?
sisi yule kama mtendaji wa kazi anakuja kufanya kazi Yanga, sisi tunampokea kwa mikono yote miwili. Hatuna chuki ya kusema huyu asinini, kwa sababu alivyoondoka hapa alianza vizuri, haina shida. Sisi tutampokea, tunasubiri uongozi utuambie Kaze anakuja Yanga ama anaenda wapi.
Huenda wengine wanasema kwamba hizi za chini chini, huenda kocha wenu Nabi ndo tayari anaandaliwa virago vyake. Nyinyi pia mpo radhi kwa hili?
Hapana, mimi nafikiri sasa hivi uongozi wa Yanga unajitambua. Haiwezekani kwamba kocha amekuja siku chache tu aondoke. Hii Yanga inajengwa, lakini sasa kujengwa kwake tunaanzia kwenye viongozi, naanzia kwa mwalimu na pamoja na wachezaji. Kwa hiyo sisi tunaijenga Yanga. Huwezi kuijenga kwa siku moja tu ukafukuza kocha. Hii mambo yalipita zamani, sio sasa hivi.
Takwimu za Young Africans Sports Club kuingiza wachezaji wengi, mashabiki wengi katika viwanja vyote hapa Tanzania, mmeziona kwamba Yanga ndo ameongoza kwa kuingiza mashabiki katika viwanja hivi. Safari hii mmejipangaje msimu huu?
Mimi ndio maana nikakwambia kwamba sisi Yanga hatuna promo. Yanga inapokuwepo na sisi tunaifuata. Mechi ya Simba Jumamosi hatuambizani kwamba wewe nenda uwanjani. Yaani yeye mwenyewe tu kashajua jukumu lake kwamba anahitajika aende wapi? Aende uwanjani. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo halina promo, tutaingia uwanjani na wao watakuja wataingia uwanjani, mwisho wa siku wataona nani zaidi. Kwa hiyo tumejipanga kwamba sisi tutakwenda uwanjani bila promo.
Raja, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Na mimi nakushukuru bwana.
Asante. Moto, tumalizie hapa. Jumamosi kama mkifungwa nyinyi, wewe utawaambia nini watu? Kwa sababu Moto unatamba sana.
Hamna, mimi sijatamba. Na imani kwanza mpira siku zote kama nilivyokuambia una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Na imani timu yangu sasa hivi ipo vizuri. Sina wewe mwenyewe nadhani unajua kama timu yangu ipo vizuri. Hiyo kufungwa ni moja ya mchezo na hakuna timu yoyote ambayo ya mpira ambayo ifungwa. Nakupa mfano 2014 Brazil wao ndio walikuwa wenyeji katika kombe la dunia, lakini mwisho wa siku walipigwa 7 na nani hawa Ujerumani, tena pigwa 7-1. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo, hata kama tukifungwa ndo mpira, haina haja ya utalaumu.
Umeanza kujitetea, umeanza kujitetea.
Sio tumeanza kujitetea. Yaani mpira siku zote ukishakuwa mchezaji mpira au ukishakuwa timu ya mpira lazima ifungwe au ishinde. Ndio ipo hivyo. Na imani timu yangu ipo vizuri na tumejipanga vizuri. Utapata matokeo kwa uwezo wa Allah. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua kama tunafungwa au tutashinda.
Mechi tatu mlizocheza ambazo tangu Haji Manara amejiunga na Yanga hamjapata ushindi, hamjapata goli. Unalizungumziaje hili swala? Wengi wakisema Manara ana gundu, ana gundu, maneno ya mashabiki ya Simba.
Hamna, hiyo sio kweli, kwa sababu yule katika wasemaji wa Tanzania hii, kwanza mimi yule nilikuwa namkubali sana. Na mimi nilikuwa ninatamani siku moja aje Yanga Afrika, na kweli kama Mungu dua langu kalisikia, kweli kaja Yanga Afrika. Mimi kipindi cha nyuma Simba alivyokuwa anashiriki ila bingwa, nilikuwa mechi zao na naenda sana mimi. Sasa mimi sichagui yani mechi ya kwenda kuangalia. Mimi kila mechi nilikuwa naenda. Kuna mechi Simba alicheza na FC Vita kwa Mkapa waloshinda 4-0. Mimi nikawasifu Simba, angalau kuna mashabiki wenzangu baadhi walipiga kelele wote, kwa nini unaweza ukamsifu mpinzani wako? Ambia hamna, mpira upo hivyo. Mpira hata kama mpinzani wako yupo vizuri lazima ufanye nini? Umsifu. Nilimsifu aje alivyoona ile comment yangu nilomsifu akani nani post mtandaoni. Alivyoniposti mtandaoni, alo, nilipokea matusi kwa mashabiki wa Yanga Afrika baadhi, lakini wasiojua mpira. Mimi nasema baadhi wasiojua mpira. Wao ni matusi, wewe sio Yanga, wewe Simba, sio kama vipi, amia Simba. Mimi nikamwambiaje, mpira upo hivyo. Mpira siku zote ni undugu, na ndio maana mimi ninavyokuambia, mimi kama mimi, mke wangu anapenda Simba na mkwe wangu mimi ambao ninaenda kumolea mwanae anapenda Simba.
Na mimi mamangu mzazi ipo mbele za haki, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi kwa alipo. Alikuwa anapenda Simba. Babangu mzazi naye ipo mbele za haki, alikuwa anaipenda Yanga. Kwa hiyo ndo mpira, kama hujawa Yanga utakuwa Simba, na kama utakuwa Simba utakuwa Yanga. Yaani ndo ipo hivyo. Na imani hao wanaomzungumzia Haji kama Haji, Haji yule ni msemaji. Kwa hiyo msemaji kama msemaji anapopata nafasi ya kusema anasema, yule ni msemaji. Mimi kama mimi yule ninamkubali, sababu yule anahamasisha sana uwanja, watu kufanya nini, kuja uwanjani, anahamasisha tena, anahamasisha hatari kuja uwanjani. Lakini kwa huku kwetu atakuwa hatumii nguvu, huku yeye hatumii nguvu, sababu huku wenyewe Yanga kama Yanga tunajaa sisi kama sisi bila kuambiwa na mtu yoyote. Kule mwanzo alipokuwepo ndo kwa anapata tabu, lakini kaja Yanga Afrika timu ya wananchi hatopata shida. Sisi kama sisi tunajua Yanga Jumamosi wanacheza kwa Mkapa, lazima utaona vibe ya Yanga Afrika Jumamosi, watu watavojaa. Hayo matokeo kama nilivyokuambia ni Allah mwenyewe atapopanga, sababu Mungu ndo anajua. Kama mimi naongea sasa hivi huwezi jua, utasikia labda kesho yule alikuwa na mmoja jana ambao tokafa. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya Mungu. Wewe mimi siwezi kusema kama Yanga atashinda au hatoshinda. Kwa hiyo ndo mpira, kama tukifungwa inshallah, kama tukishinda inshallah. Na kuna jambo nataka niwaambie uongozi wa Yanga. Huyu mwalimu Nabi ni kocha mzuri sana. Tumeiona toka alivyokuja Nabi, tumeona Yanga mpira wao wamebadilika, tena wamebadilika sana zaidi ya sana. Yaani Yanga angalau kule Nigeria tumeona vipande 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 vipande, lakini Yanga kapiga mpira mwingi hatari kule Nigeria. Tumenyimwa penalti tatu Nigeria, penalti tatu, na ndo siku zote mipira ya Kiafrika mtu kwao siku zote. Penalti tatu tumenyimwa, ndo mpira tumesahau yalopita. Tunajipanga Jumamosi mechi ya ngao na mtani, litakayotokea tutakubaliana nalo kwa sababu Allah ndo anakuwa nini.
Unamaanisha nini unaposema Nabi ni kocha mzuri? Kwa nini unawaambia viongozi wa Yanga hivyo?
Nabi ni mwalimu mzuri kwangu mimi nilivyomuona, kwa jinsi Yanga alivyokuwepo, ni mwalimu mzuri sana. Ile Yanga ya nyuma na Yanga ya sasa hivi ni timu nzuri sana.
Kwa hiyo unawaambia viongozi wa Yanga?
Naomba viongozi wa Yanga ile Nabi wampe muda. Hata kama tukifungwa wamwache. Mwalimu mzuri sana. Hata kama tukifungwa wamwache. Tukae naye ili tutengeneze timu. Timu yetu sasa hivi kama unavyoona timu ni mpya. Kwa hiyo tunataka tuitengeneze timu ya msimu ujao. Mimi nina imani msimu huu kuna mtu atakuja kula 10 pale.
Mimi nikushukuru Mboto.
Asante.
Napiga story na mashabiki wa Young Africans Sports Club kuhusiana na mechi ambayo inafuata hivi karibuni, mechi ya Wekundu wa Msimbazi Simba akimwalika Young Africans Sports Club. Mimi naitwa Latan Abdulaziz akipanduka, hii ni Mpenja TV. Kumbuka K4S Security ndio watushika mkono kwa wakati wote. Kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania ni K4S Security. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera Kihone JR. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.